Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tupo maeneo ya Ninja ambako kuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika za kusherehekea Eid al-Fitr, na tutazungumza na baadhi ya watoto ambao waliohudhuria katika sehemu hizi ili kuweza kujua wao wanafurahia vipi na wamefurahia vipi kufikia Eid Mubaraka. Na hiyo tutaweza kuzungumza na kila mmoja ambaye ameweza kufika hapa. Inshallah, kikubwa ni subscribe, kulike na kucomment Swiratwa Online TV. Naam, twende pamoja. Tupo maeneo ya Ninja kutoka Zanzibar mpaka maeneo ya Ninja Dar es Salaam. Tunaweza kuzungumza na Waislamu ambao waliofika maeneo haya. Mimi naitwa Ramadhani, nyuma ya kamera anaitwa Jeli. Twende pamoja ili tuweze kukusababishia kila jambo ambalo lipo. Mambo mzima?
Poa. Ndio.
Unakuita nani?
Salma.
Nani?
Salma.
Ah, ulifunga wewe. Sasa mbona unaondoka? Ah, njoo kwanza hapa, njoo hapa, njoo hapa. Wewe ulifunga?
Ndio.
Ulifunga viungo vingapi?
30.
30. Kweli?
Ndio.
Hebu msalimie mama. Hivyo ndo hali ambayo bado ipo, na tunazungumza na baadhi ya wazazi na pamoja na wale ambao walioweza kuhudhuria maeneo haya. Nikukumbushe Swiratwa Online TV kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam, tukiungana pamoja na Swiratwa Mustaqima. Mambo vipi dogo?
Poa.
Unakuita nani?
Rajabu Miraji.
Nani?
Rajabu.
Wewe Rajabu ulifunga viungo vingapi?
30.
Una uhakika?
Ndio.
Hebu niambie kwamba wewe ulipitia ugumu gani katika kufunga, kama unahisi kwamba kuna ulikuwa na ugumu.
Nimepitia ugumu kwa sababu saumu iko inanibana sana, lakini niko navumilia tu.
Ulikuwa unavumilia. Unawaambiaje wale watoto wenzio ambao wao hawakufunga?
Tuendelee kufunga.
Tuendelee kufunga wakati mwezi umeshaisha? Au zile sita?
Mwezi ujao sita tuendelee kufunga.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Wewe kama Muislamu, Idi hii ambayo wewe kwako imekufikia wakati huu.
Kama Muislamu nimeipokea Idi, nimeipokea vizuri. Nimeipokea vizuri. Kwa hiyo yani tunasherehekea kiufupi.
Na ulifunga
Yes, nimefunga ndio.
vyote 30? Hakuna hata kimoja ulichoachia?
Hata kimoja sijaachia.
Haya, kuna sita hapo.
Kuna sita. Sasa hiyo sita sasa ndo tutaangalia nikiwa mzima nitafunga.
Hebu nitajie kwanza majina matatu ya mitume ambao unawafahamu.
Mitume kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Musa.
Musa. Hebu tuma salamu kwanza kwa watu wako watatu ambao unawapenda, baba, mama na mjomba na kadhalika.
Yes. Salamu ya kwanza iende kwa bibi yangu kipenzi. Salamu ya pili mama yangu. Salamu ya tatu baba yangu.
Nikushukuru. Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza dada yetu na ameweza kutuelezea baadhi ya mitume ambao yeye anawafahamu na akatuelezea mitume ambao anajua yeye ni hao watatu, na tunazidi kuzungumza na mmoja mmoja ili kuweza kufahamu mazingira mazima ambayo yaliwasababisha wao kufikia maeneo kama haya. Twende pamoja ili uwe wa kwanza kusubscribe, share, kulike na kucomment. Bado tunazidi kuzungumza na baadhi ya Waislamu waliofika katika maeneo haya inshallah.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Salama.
Mzima?
Mi mzima.
Ulifunga?
Nimefunga.
Viungo vingapi?
30.
30.
Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika.
Maana sisi tunaambiwa kama vilikuwa viungo 40.
Vilikuwa 30. Tunamshukuru Mungu tumemaliza juzi. Leo hii tunakamilisha kwa huku siku ya pili. Kwa hiyo alhamdulillah.
Labda wewe wito wako kwa jamii ambao wale ambao walisema kwamba mimi bwana mwezi wa Ramadhani nakuwa na vidonda vya tumbo hivi na hivi, wewe unasemaje hao?
Yaani kwa mfano kama mimi unaniona na vidonda vya tumbo. Lakini nikasema hata sikubali. Kikubwa ni kuweka nia. Ukishakuwa na nia Ramadhani unaiweza. Haijalishi una vidonda vya tumbo au una nini, lakini kikubwa ni kutimiza nia ya Mwenyezi Mungu, yani haja yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu tumeamrishwa tufunge. Kwa hiyo Mungu pia anajua kama wewe ni mgonjwa. Kwa hiyo unapofunga pia Mwenyezi Mungu anakusaidia, unaweza ukapata tahfifu wakati unafunga. Kama mimi nimefunga namshukuru Mungu, sijaona, ila jana nimemaliza swaumu naanza kuona ile hali ya vidonda. Sasa mpaka nikashangaa kwa kweli.
Tunakumbuka kwamba kuna kauli inasema sumta sweho, fungeni mtapata afya. Wewe ni moja wapo ambao umepata afya.
Nimepata afya sana niona.
Naona umenawili na katika swaumu. Labda neno la mwisho kwamba kwa yule ambaye unayempenda, salamu zako.
Natuma salamu kwa wazazi wangu, nawapenda sana.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa TV kutoka Zanzibar mpaka Tanzania bara, nilikuambia kwamba tutaweza kuzungumza mmoja mmoja wa Waislamu ili kuweza kufahamu wao sikukuu wameipokea vipi. Na niseme tu mimi naitwa Ramadhani, nyuma ya kamera Baba Yasil, vile ambavyo anavyotupendezesha kutoka pale Zanzibar mpaka hapa Tanzania bara. Niseme tu bado tunaendelea kuongea na baadhi ya wawili watatu, ila nikwambie usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Swiratwa Online TV. Naam.